Huyu Jimmy Wanjigi anakuja hapa saizi, ukiangalia shati yake ni shati ya milioni 1. Kama hangekosana na Uhuru Muigai Kenyatta kwa sababu ya SGR, angekuja hapa leo? Huyu Jimmy Wanjigi baba yake alikuwa minister wa hapa Kenya. These are the dynasties that have caused a lot of problems in this country for all these years. The next dispensation is going to be the dispensation for the Gen Zs and the people who are not the orphans of Moi, the orphans of Kenyatta. We need new people that are going to take Kenya forward. Hawa wakora. Order, order. Order, bro. Hawa matajiri wanatoka Muthaiga, wanatoka Karen, wanakuja kusimama na sisi hapa, wanajifanya ati sasa wanataka kuongea kama sisi, wanataka kukaa kama sisi, si ndio? Huyu Jimmy Wanjigi ni yule jamaa ambaye alikuwa broker mkubwa wa SGR. Wakati alikosana na Uhuru Muigai Kenyatta na William Samoei Ruto kwa sababu ya SGR, sasa all of a sudden anaongea lugha ya mwananchi. Tunataka tupate wananchi ambao are genuine. We want people who understand the issues that affect mwananchi, si mabroka. Bunge inakuwa na order. Ya ile bunge inakuwa na order, bro. Bunge power! Bunge power! Jimmy Wanjigi hawezi kuja hapa bunge bila kutoa lunch ya wanabunge la mwananchi. Tunataka president atuambie kama pesa ilikuwa imetolewa ama ndio inaenda kuchukuliwa. Tujue mapema, si ndio? Because Jimmy Wanjigi hawezi toka kwake Muthaiga akuje hapa na magari zake hapa hivi atengenezewe crowd. Kama ni Willis amekula hiyo pesa yenu ya lunch, mimi leo nilikuwa na kidogo tu ya lunch kidogo yenu ya ile level yangu. Unaona? Ile level yangu ile. Lakini Jimmy Wanjigi akikuja hapa lazima ajue kwamba wale watu ambao wako hapa. Members, this is very important. Members, this is very important. Let's stop heckling. Please. Can you stop heckling? Yes. What I'm saying is this. Jimmy Wanjigi is a billionaire. Jimmy Wanjigi are the few billionaires in a country of 90% paupers. Jimmy Wanjigi ni mtu ukiangalia shati yake peke yake ni 1 million. 1 million inalipa rent ya watu kama nyinyi hapa mkipewa 1 million umesort rent ya hii mwezi kila mtu. Sasa mtu kama Jimmy Wanjigi akikuja hapa, mtu kama Jimmy Wanjigi akikuja hapa pale ambapo kuna watu jobless, people who don't have any source of employment, and all the problems, economic problems that are happening in this country, Jimmy Wanjigi na baba yake have been part of those problems. It is bad manners. It is bad manners for somebody like Jimmy Wanjigi kukuja hapa na atuachie hata 500,000 ya kumsikiza kama allowance ya kumsikiza hapa. It is bad manners. And next time Jimmy Wanjigi akikuja hapa, and I want to warn the leadership of bunge hapa hivi. Mabilionea wezi kama Jimmy Wanjigi wakikuja hapa, they have to pay for your airtime, for listening to you and for creating content. Kwenda kuambia watu ati hao wako na watu wanawasikiza. Na kama sio hivyo, members, mimi leo nimekuja na solution, nimekuja na kipindi kubwa sana kwa wale watu ambao wako ready kufanya kazi. Mr. Speaker, don't gag me, please. Don't gag me. Don't gag me. No, but Jimmy Wanjigi don't qualify. Let me conclude, sir. Let me conclude. Order, order, members. Order, members. Order, members. Let me conclude. Nimekuja hapa na solution. I have come here with solution that is going to make sure that in the next 4 years hii bunge itakuwa na jana watu ambayo ni jobless kutoka asubuhi mpaka jioni. We'll be having people here only in the evening wakati wametoka makazi zao, maside hustles, mabiashara.
Biashara zao, wanakuja hapa tuongee mambo ya development ya